Siku hizi Queen anaitwa mchawi, wengine wanasema Queen mganga wake sio mwongo, wanaomwamini Mwenyezi Mungu wanasema Mwenyezi Mungu wa Queen Darleen ndo wa kumfuata, hivyo tu, ili mradi tu mambo yao yanakwenda, si ndio? Dada yake na Simba la Masimba D Dangote Platnumz, huyu bwana we zombi haujui. Kwenye leo Instagram tumeenjoy, at least leo utajua chanzo kidogo kilichopelekea Isiaka kuzima data njui kwa mkewe Sabra na kuleta upendo wote kwa Queen Darleen, huku ambapo watu wanamtafuta Mungu wa Queen Darleen na watu wanamtafuta mganga wa Queen Darleen. Yaani mimi niwajuzeni tu kwamba leo ikitokea Queen Darleen anafungua kanisa, tayari ana watu wake nyuma, basi tufanye afungue kanisa, ana mchungaji wake anamuintroduce kwamba bana, mtufanye wewe ndio ulirudishe ile ndoa yangu. Da, kama napa mchongo hivyo wachungaji bana, kuna waumini watakuja kwa sababu baba tumemuona Queen anaye na wanadimba ndani pamoja. Leo bahati ulionayo utasikiliza jumbe hizi ambayo ni majibu ya Isiaka ameyatoa baadhi kuhusiana na kilichosababisha yeye kumacha mkewe, japo mkewe amesema mimi nikifungua mdomo hii dunia itageuka juu chini. Enda Isiaka pia licha ya kutoa hayo majibu, yeye pia amesema kama ataeleza kwa kina, nyie dunia itageuka juu chini. Na enjoy kinomanoma kutokana na hiki ambacho kinaendelea, lakini asante mingi pia ziwaendee ama ziwaendeeni mashabiki wote ambao mnaitazama Hot Chamber kutokea popote pale, lakini kubwa zaidi sisi hapa tunapewa nguvu na Hot Chamber kwa kusogezea hili ambalo wewe unatakiwa kulipata. Mwambie mwenzio ama mwambie mwenzio bajirani pia kwamba Hot Chamber tuko live na tumewasha, si ndio? Sasa mimi nakupeleka moja kwa moja kwenye conversation hapa. Ni majibizano kati ya Isiaka na shabiki mmoja hivi ambayo niseme yamekamatwa. Hii ni siri kidogo unaipata hapa Hot Chamber. Isiaka akilalamika mkewe aliyokuwa akimfanyia mpaka akaona bora nirudi zangu kwa Queen Darleen. Mbona kule kama kulikuwa kwa kinyonge, unaona kwa Queen kama kidogo kulikuwa kuna vitu kule bwana da. Unaona kama hapana bana, huku kwa Queen kidogo kule, huyu Sabra hapana. Nadhani nilikujuza juzi kwamba kuna tetesi na story kwamba Isiaka anataka DNA, lakini leo nakujuza pia Isiaka mwenyewe akiwa ana chat na huyu shabiki. Huyu shabiki hizi ni majibizano, ni chat zao wawili. Alimwambia Isiaka akisema, ewe mwanaume ni wa hovyo sana wewe, unacheza na akili za wanawake, kosa la mkeo ni kukupenda au? Lakini before ya hapo kuna hii nyingine. Huyu shabiki alisema, huyu alisema wewe si ulisema hana heshima wala upendo, mnafiki mkubwa wewe. Hapa mbele akaweka bonge la tusi, alafu tena akaandika mwishoni we, anasema wewe ndio ulisema Queen Darleen hana upendo wala heshima na ukampotelea mbali. Anasema mnafiki mkubwa wewe. Sasa amekuja kumjibu huyu. Huyu wa kwanza alimkalia kimya tu. Amekuja kumjibu huyu aliyekuja kueleza kwamba wewe mwanaume ni wahovyo. Akamwambia hivi. Sasa huyu ni Isiaka akasema hakuna siku hata kwa bahati mbaya ikatokea nikasema mabaya yake, bimaana najua kukaa kimya, ila ipo siku nitaweka kila kitu wazi na ukweli utajulikana. Huyu alikuwa Isiaka. Hapo alikuwa hataki kusema bado, ila alikuwa anachokonolewa tu. Huyu shabiki Isiaka mwingine kaja kumjibu na kumwambia hivi. Amwambia ikitokea umetumiwa picha ya wifi yako akiwa uchi, kwa maana ya utupu, anaongea video call na mwanaume ambaye sio mumewe, je, ungemshauri kitu gani kaka yako afanye? Sasa hii hapa hii Isiaka. Hili ni jibu ambalo akampa huyu shabiki, yani avae viatu kama Isiaka ni kaka yake, halafu kamkuta anaongea video call akiwa uchi na mwanaume mwingine, yani kwa maana wanaoneshana sehemu nyeti za miili. Ninywe maji kidogo bwana. Kuna mwanangu huwa anasema nachoka, nachoka. Da. Unajua nilikuwa najiuliza kwa nini Isiaka alimpa taraka tatu Sabra? Yaani nenda mama usirudi, kwamba Queen kweli mganga wako. Sema mganga wa Queen noma, mpaka baba kaikuta video call.
Huyu mwingine akamwambia Isiaka, akaja kumjibu kasema siku ikitokea nimefungua mdomo hii nimekupa bana, maana mwenyewe nishachoka ni da. We Sabra na we video call tena, nakuaje tunakutetea huku tena video call? Basi sawa bana, hebu niandikie ujumbe tu kupitia press za maoni hapo down, comment, click, then twende sawa tu, niambie binamu. Hii imekaa vizuri kabisa, haina ubaya kuongea video call ukiwa utupu. Isiaka ndo mwenye makosa, twende sawa, si ndio? Bana, kuna watu wanaonaga kawaida pia bana. Sema tunasubiri Sabra pia atakachotuambia ili tu balance story. Maybe naye alikuta video call ya baba. Sema nikuta video call ya baba.